Tupo pamoja, kilimo pamoja, oh, twende shambani, vijana wote, twende pamoja, twende pamoja, kilimo pamoja.
Leo tupo katika wilaya ya Chamwino, eneo la Membe, ambako hapa panajengwa bwawa kubwa litakaokuwa na uwezo wa kuhifadhi lita za maji bilioni 12. Hii ni kazi ambayo inafanywa chini ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha ya kwamba nchi yetu ya Tanzania tunajiandaa vyema na mabadiliko ya tabia nchi na hasa kuwa na uwezo wa kuhifadhi maji na kuwawezesha wananchi wetu kufanya shughuli za kilimo na mifugo kwa njia rahisi zaidi ambayo pia itaongeza tija katika uzalishaji wa sekta hizi. Hivyo leo tuko hapo kukagua ujenzi wa bwawa hili ambalo litakuwa mkombozi mkubwa sana kwa wakulima katika mkoa wetu wa Dodoma, hususan wilaya ya Chamwino, na tunaamini kabisa kwamba manufaa ambayo yatapatikana hapa yatakwenda kubadilisha maisha ya wananchi wa wilaya ya Chamwino kiuchumi na kijamii, kwa sababu shughuli za uchumi na ufugaji zitafanyika kirahisi kutokana na uwepo wa maji ambayo yatapatikana hapa, lakini pia kijamii, kwa maana ya maji kwa ajili ya huduma mbalimbali hasa katika matumizi ya nyumbani pia yatapatikana hapa. Lakini sambamba na hivyo pia tunategemea kwa baadaye eneo hili, kwa sababu litakuwa ni kati ya maeneo ambayo yanaweza pia yakashawishi utalii wa ndani. Wenzetu halmashauri ya wilaya ya Chamwino wataweka miundombinu mizuri ya kushawishi watu kuweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya utalii na kufanya shughuli zingine ambazo pia itasaidia kuongeza kipato katika halmashauri yetu, lakini vile vile kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja, kipato cha kaya na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni kazi ambayo kwa kweli nimeridhika na kazi ambayo mkandarasi anaendelea nayo kwa muda mfupi ambao ameanza kazi hii, na huyu ni kati ya mkandarasi ambaye ameanza kazi hii mapema kabisa, na tunaamini ataimaliza katika muda ambao mkataba unamtaka, na bahati nzuri yeye ametoa ahadi ya kwamba anaweza akafanya chini ya muda ambao upo kimkataba. Hivyo rai yangu ni kuwataka wataalamu wangu wa tume mkiongozwa na mkurugenzi mkuu hapa kuhakikisha tunasimamia hatua kwa hatua ili miradi hii mikubwa ikamilike kwa wakati na iweze kumnufaisha mkulima wa Dodoma na hasa katika eneo hili la Chamwino. Natumai usimamizi ulioko hapa utakuwa ni usimamizi ambao pia utakwenda sambamba na kuona kwamba kazi inafanyika na inakamilika katika ubora uliokusudiwa, ili mwisho wa siku tusirudi katika miradi mingi ya umwagiliaji ambayo imekuwa na changamoto kubwa. Mkurugenzi mkuu, wewe ni shahidi, tuna miradi mingi hivi sasa ambayo inatuletea shida kwa sababu haikusimamiwa kwa viwango ambavyo vinahitajika. Mimi sina mashaka na wewe na timu yako, na kuamini sana na timu yako, na nataka kuamini kwamba mradi huu utakuwa ni kati ya miradi bora ambayo itakuwa imepitia katika mikono yako na udumu katika miaka mingi na wananchi waweze kunufaika nayo. La mwisho ni kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano. Huu mradi sio wa serikali, huu mradi ni wa kwenu. Mradi huu ni wa wananchi wa wilaya ya Chamwino, unawahusu, unagusa maisha yenu. Mkiufanya mradi wa serikali kwamba hauwahusu, haiwezi kuwa sawasawa. Ninyi ni sehemu ya hili jambo, kwa sababu kinachofanyika hapa sio kwa ajili ya mtu mwingine yote, ni kwa ajili ya wananchi wa eneo hili. La mwisho kabisa, nataka niwapatie salamu za mheshimiwa mbunge wenu ambaye amekuwa ni chachu ya upatikanaji wa mradi huu. Amesema bungeni, amekuja ofisini, alileta maombi na leo tunashuhudia kazi hii kubwa ambayo inafanya chini yake. Kwa mheshimiwa mbunge, na yeye amefanya kazi kubwa sana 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 ya ushawishi wa jambo hili kubwa. Tuendelee kumuunga mkono, naamini yako makubwa zaidi ambayo yanakuja. Na wilaya ya Chamwino, kwa miradi tulionayo hapa, wilaya hii itakwenda kubadilika sana. Mkurugenzi, ninyi mjiandae. Mkurugenzi, ninyi mjiandae, mshikilie sana huyu jamaa. Huyu anakwenda kuibadilisha wilaya yako. Tuna mipango mingi na wilaya ya Chamwino, tuna miradi mingi. Tupeni ushirikiano, mwisho wa siku mtaona matunda. Na haya ndo matunda ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, nawashukuru. Tutakuja tena hapa muda sio mrefu kuona bwawa likianza kufanya kazi.
Wakati huo pia wananchi na nyinyi mtakuwa mmeanza kunufaika na bwawa hili. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.
Oh.